Si mpya, atakiwa ajitetee mwenyewe. Mwenyekiti, mimi mpya. Wewe usimzungumzie mkurugenzi, wewe upo siku zote meya. Mkurugenzi aliondoka maana yake alikuwa chini yako, na aliondoka kabla mkurugenzi aliondoka alikuwa chini yako, na wote hao walikuwepo. Meya, wewe ndo mwenye jiji, hebu tusaidie, hali kwa nini iko hivi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuelewa. Sisi tunaisimamia halmashauri lakini hatufanyi shughuli za kila siku. Wanaofanya shughuli za kila siku ni mkurugenzi na wasaidizi wake ambao ndio wameajiriwa. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kutoa maelekezo. Kwa hiyo tunategemea mkurugenzi na watu wake, hususan mkuu wa idara.
Meya, unapotoa maelekezo maana yake una mamlaka ya mtu kufuata maelekezo uliyoyatoa, na una mamlaka asipofuata maelekezo uliyoyatoa, kwa sababu kama una mamlaka kumwelekeza na pia una mamlaka vile vile asipotekeleza maelekezo hayo nini cha kufanya, si ndivyo?
Ndio.
Mnachukua hatua gani ili watekeleze wajibu wao? Au nyinyi mkishamkaelekeza basi yenu amekwisha?
Hapana, kuna hatua za kuchukua.
CCM oye!
Wewe.
Nafikiri tumejifunza kitu kwamba kila mmoja atimize wajibu wake, kila mmoja atimize wajibu wake. Haipendezi sana jambo ambalo liko ndani ya uwezo wetu halafu tusilifanye, tusilitekeleze. Haipendezi sana, haipendezi kama halmashauri, kwa maana meya na madiwani wake wanatoa maelekezo, halafu waliopewa maelekezo kwa mwenyekiti na kamati yako ya siasa, fuatilieni tena, nkugawana zamu tu, wapange wajibu wako kwa zamu tu, kwamba leo atapita fulani, angalia kwa kuuliza wafanyabiashara, kwa viongozi wa soko, takataka zimeondoshwa? Leo bwana hazijaondoshwa, tunaandika. Lazima tulazimishane kutekeleza wajibu wetu. Kama mtu hawezi kutekeleza wajibu kwa hiari, atatekeleza wajibu wake kwa lazima, na akiona Tanga hapamfai, aandike maombi kwa mamlaka iliyomleta, aondoshwe kwenye hiyo nafasi au apelekwe mahala pengine. Lakini sisi hatuwezi kukubali Mheshimiwa Rais akalaumiwa kwa vitu ambavyo sisi sote tuna uwezo wa kuvifanya. Huku ni kumkosea sana Mheshimiwa Rais na serikali yake. Huku ni kumkosea makamu wa rais. Huku ni kumkosea waziri mkuu. Huku ni kukikosea Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.